Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media na kusalimu popote ulipo. Hii leo ikiwa ni siku nyingine tena nimekuja kuwatembelea au kuja kujua nini kinaendelea upande huu hapa. Kama unavyoona kwenye screen yako yupo Mrs. Nyagoman ambaye ni Shani Bebe Star, yupo Mrs. Malvo Yedede naye yupo hapa kwenye jiko la ufundi wakitengeneza msosi. Upande wa pili nipo na dada yangu Mary, naye amehusika kwenye meza ya ufundi huku jikoni wakitengeneza msosi dhidi ya mastaa wote ambao wako hapa siku ya leo kwa ajili ya kuja kula mbuzi yao waliopewa na familia ya ndugu yetu Mr. Gav kwenye msiba ule ambao siku ya juzi ile walitandua msiba na wakaachia song ambaye ni nyimbo All Stars dhidi ya msiba wa ndugu yao ambaye ni Mr. Gave. Na kama hujasubscribe kwa channel hapa, hakikisha umesubscribe ili upate taarifa zaidi zinazoendelea hapa kambini Nyarugusu. Mtangazaji wako pendwa akiwa ni Jafri JK. Ungana nami ujue nini kinaendelea upande huu hapa. Yes, bwana hapa namuibukia Mrs. Yedede ambaye ni Lilian Queen, mmoja kati ya madada ambao wapo famous sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Dada, mambo vipi?
Yeah, fresh kaka.
Kama kawaida.
Yeah.
Mambo anasemaje lakini?
Ah, Mungu kwanza gari.
Labda una feel kitu gani baada ya kufika sehemu hii hapa ukiwa umeungana na wake za mastaa wenzako, wake za mastaa wenzako, namaanisha wake za marafiki zake na bwana wako?
Yeah, mimi niseme hapa ni moja wapo ya kuonesha wanasanaa hawanaga nini? Hawakosi umoja. Yeah, ndio kama hivyo.
Okay. Labda hii ni mara ya ngapi unashiriki kwenye mambo kama na haya?
Ah, mimi niseme ndo nimeanza sasa.
Ndio umeanza sasa hivi.
Of course.
Labda kitu gani ambacho kimekushawishi hadi ukaamua kuacha mambo yako? Tunajua wanawake huwa mna majukumu yenu binafsi huko kwa mama zenu wakwe, lakini umeacha yote hayo ukaja kushiriki na wenzako.
Yeah, mimi lazima nije nisikie kitakachosemeka hapa, si unaelewa na mimi ni mwana sanaa, cause kujiacha nyuma sio kitu kizuri. Yeah.
Labda siku ya leo kwa upande wako unaweza kuwa imeanzaje anzaje, maana mudi yako kama vile haipo kama tulivyokuzoea.
Amna, mimi niko poa. Kikubwa dua, niko poa.
Poa.
Yeah.
Labda kipindi ambacho wanasanaa walikuwa wanakutana dhidi ya kupanga program ya kuhusiana na situation nzima ya msiba wa Mr. Gav, labda uliwahi kushiriki?
Mimi niseme amna, nilikuwepo kwenye majukumu ya, si unaelewa tena.
Lakini bwanako alikuwa anashiriki.
Yeah, of course.
Labda ni kipi ambacho bwanako alikufikishia baada ya kutoka kwenye vikao vya
Mimi hapa mimi sitaki niongee mengi cause
Haina noma. Basi mambo mengine nitakusana na bwanako. Upande huu hapa niko na dada yangu Mary, naye yupo kwenye meza ya ufundi au unamaanisha kwenye jiko la wanaotengeneza chakula. Dada, vipi hali?
Poa.
Wako vipi?
Yako poa.
Naona mudi yako leo kidogo iko vizuri sana.
Mimi ni mtu ambaye na mudi nzuri kila muda, kila siku.
Kila muda, kila siku.
Ndio.
Labda hizi program za kufanya hili labda zilianza lini?
Zilianza hata kabla ya mtu hajazikwa, hizo ratiba zilikuwepo na leo ndo tumeambiwa tuje tukamilishe, na pia kuna neno la kuzungumza kuendelea kutiana motifu kwa hichi kilichoendelea, kwamba kisishie tu kwa Gave, kwa kila mtu yote ambaye ni kwa hichi kilichotokea kwa Gave kisishie tu kwa Gave, kiende kwa kila mtu yoyote.
Lakini wewe ni mwanasanaa.
Ndio, mwanasanaa.
Na wewe anashiriki vikao.
Utengano, eh?
Na wewe anashiriki vikao au mwanasanaa na wewe anashiriki vikao vya wanasanaa?
Ndio, anashiriki vikao vya wanasanaa kwa sababu unapokuwa msanii na ukiwa unashiriki vikao ndo watu wanaona kwamba wewe una ushirikiano na wenzako. Lakini ukiwa mwanasanaa na ushiriki vikao, watu wakipata shida, sisi hatutakusaidia lolote.
Oh. Labda kwa sababu mmefanya kipindi cha Gave tayari tuko naye, labda ikitokea mwanasanaa yoyote ni mgonjwa hajakumbwa na mauti, mtafanya au mtachukua jukumu gani kama nyinyi wanasanaa wenzake kabla hajakumbwa na mauti?
Tutamsaidia, lakini akiwa kama uzuriaji vikao lazima tutamshauri na tutamwambia, unaona, ungekuwa labda unashiriki vikao taarifa zako zingeenda sana. Kwa vile ushiriki vikao ndo maana hichi kidogo kimepatikana, lakini cha kuhamasisha watu ni kwamba tushiriki tu vikao, ndo cha msingi.
Ndio cha msingi. Labda ni kitu gani ambacho umewaandalia wanasanaa kama chochote chakula kabla ya kuzungumza neno?
Hapa kuna mahakuli, so unaona mimi ndo nipo huku kiongozi nasimamia jiko.
Au sio?
Kabla maneno lazima watu wale, maana Mbembe alisema endelengera tamke chomo asoka. Methali ya Kibembe.
Ya, nyumbani kwetu huko tunaelewa hiyo. Labda ni kipi ambacho unaweza ukawaambia watu ambao hawataki kujihusisha na mambo ya sanaa na kati wao ni wanasanaa, kipindi cha shida wanajitenga?
Ni kwamba waache tu kuringia mitandaoni kwa sababu wao mashabiki zetu wapo mbali.
Na shabiki hadi aje atoe ushirikiano, aje akusaidie, lazima wale wenzako wanaofanya nao kazi wawakilishe ile hoja yako kwa mashabiki zako, ndio utakapopata msaada.
Au sio?
Kwa hiyo inabidi tushikamane, upendo, amani, tuwe tu na umoja.
Muwe na umoja. Au sio? Labda ni kipi ambacho tukitegemee kukiona au kukipata kutoka kwa mambo yako special sasa kwa bimdada?
Kazi yangu zinafahamika, yani endeleeni tu kukaa mkao wa kula, yani endeleeni tu kukaa kuandaa vidole vyenu kwa sababu ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Au sio? Au sio bana?
Kazi ni nyingi ambazo zinakuja.
Kazi nyingi ambazo zinakuja. Labda tungetamani utu promise kwa kitu fulani ambapo ni special kwa ajili ya mashabiki zako tu.
Ni kwamba saizi hivi soon naingia location na kuna kitu ambacho nitakiandaa kitakuwa kitu kizuri sana.
Vizuri sana.
Na najua sije kuangusha na wao pia wasiniangushe.
Au sio? Asante sana. Oh, upande wapo naona bado nyanya zinaendelea kukatwa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafahamisha wapenzi watazamaji popote mlipo duniani, kama unavyoona bimdada Shani bado anaendelea kupambania kile ambacho anatakiwa akifanye kama mwanamke, maana unajua kuna wanawake ambao watakata kitunguu hawajui bana, lakini moja kati ya wake za Nyagoman ambaye ni Shani Bebe Star ni moja kati ya wanawake ambao wanajua kutengeneza msosi vizuri. Ndio maana kuanzia kipindi cha msiba wa Mr. Gavs kwamba wananawa maji, mwandaaji ya kile chakula kizuri alikuwa ni yeye na wengine wengi, lakini msiseme kwamba mimi nina roho mbaya kivile, basi nitamsalimu basi awape hai watazamaji na angalau basi tupate lolote kutoka kwake dada yangu Shani Bebe Star. Dadangu, habari za leo?
Nzuri.
Vipi hali lakini?
Safi.
Yeah. Kama unavyoona bimdada bado anaandaa chakula huku anakata kachumbali ya vitunguu na nyanya wengi sana, au sio bana? Dada, labda mtu akitaka kutengeneza chakula kama hicho ambacho anakitengeneza inabidi azingatie kitu gani?
Viungo vyote tu.
Viungo vyote. Kama viungo gani? Kama mimi moja mimi najua kitunguu na nyanya tu. Labda kuna kiungo kingine zidi ya hivyo viungo ambavyo navifahamu mimi.
Nyanya, limao, pilipili, vitu kama hivyo.
Yeah. Vitu kama hivyo.
Chumvi ndio inakamilisha.
Ndio nakamilisha. Labda ningetamani kujua mpaka ujio wa Shani hadi hapa kwa DECKYREAL, labda ni kitu gani kikubwa ambacho kilimfanya Shani haje hapa? Maana wake za mastaa ni wengi, lakini walio wengi hawatokei, ni wachache tu, na miongoni mwa wale wachache wewe umo. Nilianza kuona kuanzia tokea kwenye msiba kule siku ya kunawa maji kule jijini Jean, na leo tena upo huko. Labda ni kitu gani ambacho kinakushawishi au kilikufanya hadi uwe hapa siku ya leo?
Ni umoja.
Umoja.
Ndio.
Umoja upi sasa?
Kama kushirikiana na wengine.
Yeah. Hivyo tu.
Yeah.
Labda uandaaji wako wa chakula uko vipi? Maana chakula ambacho ulikiandaa siku ile bado kuna watu walibaki midomo wazi kwamba chakula hichi kimeandaliwa na nani, wakabaki wapo njia panda.
Tumekiandaa, tulikuwa tu watu wengi.
Mko watu wengi.
Yeah.
Au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo mkiwa na umoja mnaweza kutengeneza kitu bora kabisa. Au sio bana?
Yeah, ndio kama yeah.
Basi ningetamani wape hai watazamaji wetu pamoja na mafans kibao ambao wanakufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii.
Nawapenda sana.
Au sio bana?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Jamani, hii hapa bado tunaendelea na kupasha habari zinazoendelea kwa hapa Nyarugusu Camp, na hapa ni kwa mazingira ambayo wanasanaa wapo pamoja na wake zao zidi ya kuandaa chakula kwa sababu ya kikao ambacho kitajumuisha wanasanaa wote wa hapa kambini kwetu Nyarugusu ambao wako pamoja na wanasanaa wenzao. Vile vile bado wanamuenzi ndugu yao ambaye ni Mr. Gav, au sio bana? Upande huu hapa namuona mke wa DECKYREAL, naye nitamuuliza mawili matatu kama mama wa jiko. Kuanzia siku ya kwanza ya msiba mpaka sasa hivi bado yuko pamoja na wake za wanasanaa wote ambao wanahusika dhidi ya hili ambalo linaendelea upande huu hapa. Se nyama nzuri kweli. Shem vipi?
Safi.
Kama kawaida. Bado unaandaa mboga shemeji yangu.
Akawa. Eh.
Au sio bana? Mbona mboga kama ina manuna mengi?
Ndio vizuri
Au kuna namna mmeweka kama vitu yenu
na viungo vingi.
mna viungo vingi sana. Aise, kama unavyoona huu msosi ni kwa ajili ya wale ambao walikuwepo kuanzia kipindi cha ambacho tulikuwa kule msibani JE, ambapo tulikuwa tunamwenzi ndugu yetu Mr. Gav, na hapa ni siku ambayo wanasanaa walipewa mbuzi yao bana kwa ajili ya kuja kumumunya. Walipewa mbuzi yao kwa ajili ya kumumunya, na hawa ni wake za wanasanaa na wasanii wote wa Nyarugusu, macomedian pamoja na sisi media nao tuko hapa. Ya, unajua kumlea mwanamuziki au msanii kuna kaugumu fulani, maana mwanamuziki ni mtu ambaye anapenda kula vitu vizuri vizuri. Labda ni kipi ambacho unamwandalia Kaka Diki mpaka sasa hivi bado yupo kwako tu, hataki kwenda popote pale?
Ni siri ya nyumba yetu.
Siri ya nyumba yenu. Labda kwenye uandaaji wako wa chakula uko vipi? Maana naona hata hapa kidogo kwenye swala la jiko uko vizuri kabisa.
Huko vizuri na mwandalia mapishi ambayo anataka yeye.
Mapishi ambayo anataka. I say, kama mwanamke ambavyo anatakiwa kufanya. Labda una kipi cha kuwashauri wanawake ambao huwa wanapenda kauli yao iwe juu zaidi ya wanaume wao?
Hamna mwanamke ambaye anatakiwa na kauli juu ya mwanaume.
Bali
mwanaume siku zote ndo anakuwa juu ya kauli yake.
Yeah.
Kwa sababu nimemfuata nyumbani kwake, mimi sina kauli.
Lazima uwe chini yake. Umfanyie kile anachotaka.
Kile anachotaka.
Au sio bana?
Nakula kwa guu yake. Yaani kile ambacho anataka yeye ndio ambacho nakula
mimi. Umlishe. I say ambao mpo kwenye ndoa kama hivi vitu ufanyiwi, basi ndugu yangu inabidi uangalie namna gani unatakiwa ufanye ili ufanyiwe hivi ambavyo watu wengine wanafanyiwa, ndio maana wanatulia kwenye ndoa zao. Shemeji, ningetamani lakini labda kuna lakini.
Lakini ujue hata ukimfanyia vyote hivyo kuchiti ni kawaida tu. Hicho kisikuume.
Kuchiti ni kawaida. Kwa hiyo kuchiti haiwezi kusababisha ukaachana na bwana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndoa ninaona natamba nayo.
Ndoa unayo?
Na ninatamba nayo.
Au ma ex unawaambia nini ambao bado wanamfukuzia bwanako?
Wakaze.
Wakaze. Au sio bana? Labda una kipi cha kumwambia bwanako popote alipo, maana akipata nafasi ya kusikia maneno yako basi angalau anaweza kupata faraja kutoka kwako.
Nampenda na mheshimu.
Unampenda na unamheshimu. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Jafri GK kwenye mic wa Gasco. Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa zaidi. Leo na kesho niko pamoja nawe mtazamaji wangu.